Movie inaanza na mama na binti yake. Mama alikuwa anamforce binti yake aingie jikoni amfundishe kupika, lakini binti yake alikuwa hataki kabisa kuingia jikoni. Mama akamuuliza, kwa hiyo anataka akiolewa aende kwa mume wake ikiwa hajui kupika na watu waanze kumwambia eti aje mfundishe binti yake kupika. Binti yake ambaye anaitwa Nina akasema, mama, kama imekuwa muhimu sana kuingia jikoni, mwambie Noah pia aingie jikoni kukusaidia kupika. Mchizi ambaye anaitwa Noah naye pia akatokea pale. Na kingine akamwambia, usilitaje jina langu kabisa katika maongezi yako wewe na mama. Na kingine, wewe ni wa kike, mimi ni wa kiume, ni jukumu lako wewe kama mwanamke kujua kupika. Nenda ukapike na bi mkubwa kule. Nina akawa anaondoka pale, ile amefungua mlango hivi, baba wa hii familia akaingia ndani. Mzee akauliza, kinaendelea nini hapa? Mbona kelele nyingi kama hivyo? Mama alimwambia huyu binti yako aje jikoni amsaidie kupika, lakini sasa hivi hataki kuingia jikoni. Na kingine hivi, utaamini baba binti yako ananiambia mimi nikaingia jikoni kwa ajili ya kujifunza kupika? Yeye hataki kujua kabisa kupika. Baba hao wananisumbua, wananilazimisha kuingia jikoni. Mama tayari alikuwepo humo, hakukuwa na sababu mimi kuingia huko jikoni pia, lakini si jambo baya. Na kingine eti hutaki kujifunza kupika, nenda ukajifunze kupika bana, wewe ni msichana unapaswa kujifunza kupika. Bado Nina akawa analeta ubishi pale, lakini wakati wanabishana wakakumbuka baba wa familia alisafiri ndani ya wiki moja na leo ndo anarudi nyumbani. Kwa hiyo ndo wakawa wamekumbuka pale na wakaanza kumkumbatia mzee, lakini muda wote huo ugomvi ulichukua attention yao kubwa zaidi. Mzee akasema, msiniambie eti saizi ndo mnakumbuka nimerudi nyumbani baada ya wiki nzima. Wakajibu ni mambo ya ugomvi madogo madogo tu, wala mzee asichukulie serious. Mzee akaona fresh, na pia kama baba mwenye nyumba akaamua kumaliza utata kibaba. Akawaambia yeyote atakayepika chakula kizuri nina zawadi maalum sana kwa ajili yake. Basi washikaji wakaanza kugombania kuingia jikoni pale. Mchizi naye anamwambia, ulisema mara ya kwanza hutaki kuingia jikoni, kwa nini usiniache niingie? Nina naye anasema yeye ni mwanamke, kwa hiyo ni jukumu lake kuingia jikoni. Wakaingia jikoni pale kwa ajili ya kumwandalia baba yao chakula. Oya, pause kwanza kidogo. Hii inaitwa Room for Her. Ni bonge moja la movie mtu wangu. Ungana nami kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Upande wa pili kwa Nina akiwa chumbani kwake akaingia Noah na akaanza kumwomba mwazima hela kidogo. Anahitaji hizo hela, kuna vitu kidogo anataka ajinunulie. Naye akamuuliza, ni mara ngapi nimekupa hela zangu ukisema utanirudishia, lakini badala yake umekuwa urejeshi kabisa hela zangu. Akamwambia, hii nimekwambia na kurudishia, kingine sahau yote ya nyuma, hii nitakurudishia hela yako, naomba unisaidie hela hiyo mara moja. Nina akagoma kabisa kumkopea kakake hizo hela, na kingine akamwambia kama anahitaji amkopeshe hela nyingine ni lazima alipe kwanza madeni yake ya nyuma. Mchizi akamwambia, baridi, umeniacha bila ya chaguo zaidi ya kwenda kuambia wazazi Ijumaa hii utaondoka usiku kwenda kwenye party. Akamwambia subiri basi, unahitaji kiasi gani cha hela? Akamwambia nahitaji kama naira 150,000 hivi. Akashangaa naira 150,000 ni nyingi. Oh come on sister, najua dadangu wewe ni tajiri, sister Moni, nisaidie kiasi hicho kidogo cha hela niweke kwenye simu yangu basi. Pale pale Nina akafanya muamala ili siri yake itunzwe tu. Mchizi akaangalia akamwambia, lakini hii ni naira 100,000 sio naira 150,000 kama tulivyokubaliana. Akamwambia ndio hiyo ninayo, kama huwezi kunitunzia siri ondoka sasa hivi na uhakikishe hela zangu nazilipa. Akamwambia nitazimudu bana hizi, na kingine usiwaze kabisa, siri yako iko pamoja na mimi. Haya bana, tukirudi upande wa pili kwa wazazi huko, mama alikuwa anaongea na mume wake na swala ambalo alikuwa anaongea naye ni kuhusu kumleta mtoto wa rafiki yake nyumbani hapa. Mzee akawa anagoma akasema hapana, kama nilishakataa mpaka ndugu kuja nyumbani kwangu wanaweza wakawaharibu watoto wetu, kuwaingiza kwenye makundi ambayo si sahihi. Mama akamwambia lakini yule mtoto mimi namjua vizuri, yule ni mtoto wa rafiki yangu, na kingine mbali ya hivyo mama yangu mzazi kamlea yule mtoto kwa muda mrefu, kwa hiyo namjua vizuri alivyo. Mzee akaendelea kusisitiza hahitaji mgeni yeyote kwenye nyumba yake, hayo ni maamuzi yake na hataki kabisa mama kayaingilia. Bi mkubwa alijaribu sana kumshawishi mzee pale, lakini bado mzee alikuwa mgumu. Hii familia ukiangalia ni familia ambayo ina upendo ambao si wa kawaida, ni familia ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Baba anawapenda sana vijana wake na kingine anampenda sana mke wake. Kama hapa asubuhi na mapema alikuwa na ushagari na binti yake, wanapiga story mbili tatu, wanacheka hapo na nini. Bi mkubwa akatokea na akauliza kwa nini kila mara huaga mnacheka wenyewe? Anyway, hata hivyo breakfast ipo tayari, kwa hiyo naomba mara moja muwe dining kwa ajili ya kupata breakfast kwa pamoja. Mama baada ya kutoa hayo maagizo yakaondoka, baba na binti yake pia wakawa wanaondoka. Mzee akamwambia binti yake kwamba kumbuka wewe ndo mtoto ambaye nakupenda kuliko kaka yako, na usifanye kabisa kaka yako akajua kuhusu hili. Akamwambia ndiyo baba, hawezi kabisa kujua, siwezi kumwambia, hii ni siri yangu mimi na wewe. Mzee akaona fresh, akamtanguliza binti yake aingie mpaka ndani ili apate muda wa kuongea na Noah. Baada ya kubaki na Noah pale akamwambia sikiliza, wewe ndo mtoto ambaye nakupenda kuliko dada yako, na usifanye kabisa dada yako akajua kuhusu hilo, hii iwe ni siri yangu mimi na wewe. Akamwambia ndio baba, najua kuhusu hilo, sijawahi kabisa kumwambia, najua mimi ndo mtoto ambaye unanipenda kuliko yeye. Kweli bana, wakishua akaingia mezani pale na bi mkubwa alikuwa kaandaa ugali. Nina akawa anauliza, ina maana mama, mbali ya vyakula vyote hivyo, kwa nini umeamua kuandaa ugali kama breakfast?
Breakfast. Sio mimi nimeamua kupika ugali, ni maagizo ya baba yenu. Mzee akasema mnajua nilivyokuwa Marekani kule vyakula vya Kiafrika kama hivi nilikuwa sivipati. Wakauliza lakini kuna migahawa ya Kiafrika, kwa nini uko unaenda huko? Akasema kumbukeni nilikuwa safari ya kikazi, nisingeweza kutoka kazini kwenda kutafuta migahawa ya Kiafrika, ndio maana nikawa na mudu vyakula ambavyo vipo. Leo nimerudi nyumbani, niacheni niburudike na vyakula vya Kiafrika. Washikaji walikuwa wanakula ile basi tu, lakini walikuwa hawajapendezwa kabisa na ugali wa asubuhi. Walipoingia chumbani baba na mama, bado mama alikuwa anamshawishi sana mzee pale akubali amlete huyo mtoto kule kwa mama yake alipo, hatopata elimu wala hatopata malezi ambayo anataka yeye. Anataka kumsimamia mtoto rafiki yake kwa kila kitu baada ya mama yake kufariki. Lakini mzee alikuwa mgumu tena, leo alikuwa anafoka kabisa. Bi mkubwa akalegeza sauti na kingine akawa mpole badala ya kuleta ubishani na mume wake. Huwezi amini upole ule wa mke wake ulitosha kabisa kuipoza hasira ya mzee na akamkubalia kabisa maombi yake. Yupo tayari amlete huyo mgeni wake nyumbani. Basi baada ya pale mama akafurahi na nini, akawa amemkumbatia mume wake kama hivyo. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, kwa kuwa alisharuhusiwa kumleta mgeni wake, leo akawa amemleta rasmi nyumbani. Baada ya kuingia nyumbani tu pale, wakaingia wanakuta ugomvi wa Nina na Noah, wanagombana kwa kishenzi yani. Nina anadai hela yake kwa Noah, Noah naye kashindwa kulipa, anasingizia ndugu yake kachukua tisheti yake, kwa hiyo mpaka amrudishie tisheti ndipo atakapomlipa hela yake. Bi mkubwa ikabidi asitishe ule ugomvi wao, na kingine akamwambia kuweni basi wastaarabu. Akamwambia huyu ni mgeni wangu anaitwa Priska, na kingine pia akawatambulisha huyu ni mtoto wangu wa kiume anaitwa Noah na huyu ni binti yangu anaitwa Nina. Priska akawasalimia hai, washikaji wakamshangaa tu pale, hawakupokea kabisa salamu yake. Wakataka kuendelea na ugomvi wao, bi mkubwa akamwambia si hapa, nendeni mkaendeleze ugomvi huko. Basi bana, huyu Priska maisha yake akaanza kwenye ile jumba la kishua. Yeye katoka zake kijijini huko, hajawahi kabisa kufika mjini. Leo ndo siku yake ya kwanza kaingia mjini, na siku hiyo hiyo akaingia kwenye jumba la kishua. Mama ili kumfanya Priska aanze kuzoea mazingira, akawa anaenda naye sokoni ili asiwe mpweke nyumbani hapo, na kingine pia aanze kuyajua mazingira ya karibu na nyumbani. Baada ya kutoka sokoni kuingia mpaka nyumbani, Priska akatangulia na vitu jikoni na mama akamwagiza Nina amletee maji ya kunywa. Baada ya kufika kule jikoni, Nina akamwagiza Priska ndo apeleke maji kwa bi mkubwa. Priska akaona freshi, japokuwa ni yeye aliagizwa, lakini hakutaka kabisa kushindana naye. Akamfikishia maji bi mkubwa. Mama akashangaa, ndio umeleta maji, lakini nilimwagiza Nina. Akamwambia ukienda huko niitie Nina. Kweli Priska kufika jikoni akamwambia Nina bi mkubwa anamuita. Kwa hiyo Nina akatoka pale kumfuata bi mkubwa. Mama akamuuliza, nakumbuka nilikuagiza wewe maji. Akamwambia nilikuwa busy kupanga vitu mlivyovileta. Mama akamwacha aondoke pale, lakini hakupenda kabisa tabia yake. Aliona binti yake anataka kuleta dharau kwa mgeni. Mida ya mchana kidogo, bibi mkubwa aliingia chumbani kwa Priska na akamkuta yupo peke yake kajilaza tu. Akamwambia kwa nini uko peke yako huko ikiwa wenzako wapo kule chini wana enjoy na nini? Akamwambia nilitaka tu kupumzika. Akamwambia nina uhakika ulipumzika vya kutosha usiku wa jana. Ninachohitaji kutoka kwako ni wewe uanze kujiunga na ndugu zako, wale ni kama dada na kaka yako sasa hivi, unatakiwa kujiunga nao muda wote walipo. Na kingine, ninajua kweli hawajakupokea vizuri, sana sana binti yangu inaonekana kabisa hawajakupokea vizuri, lakini usije ukajitenga nao mbali, jitahidi kuweka nao karibu, ni watu wazuri na hivi karibuni mtazoeana kabisa. Kingine pia mniambiwe ulitaka kufanya nini? Je, ulitaka kufanya kazi? Niambie chochote ambacho ungependa kuendelea kufanya. Priska akamwambia mimi nilitaka kuendelea na masomo. Mama akamwambia vizuri sana, ninajua kabisa wewe ni mbunifu na intelligent, nitahakikisha na kurudisha shuleni. Kwa hiyo unavyo vyeti vya shule au vipi? Akamwambia hapana, niliacha nikiwa SS1. Akamwambia hata hivyo usijali, nitakupambania upate tusheni na kisha tununue mtihani ukaanze kuufanya huo mtihani. Baada ya hapo upate vyeti vyako. Priska alifurahi kinoma na mbiwa baada ya kusikia tu eti ataenda kuendelea na masomo yake. Alishindwa kuendelea kipindi hicho kwa sababu mama yake alipofariki hakuna mtu aliyesimama kumlipia ada yake. Baada ya pale akatoka akaingia mpaka maeneo ya huko na akamkuta Noah akiwa anaangalia TV. Akamsalimia na nini, akamuuliza unaangalia nini? Akamwambia hii ni show inaitwa How to Get Away with Murder. Akamuuliza nini? Akamwambia sio mbaya kihivyo, hii inaitwa How to Get Away with Murder. Akamwambia itakuwa ni show mbaya sana yani. Akamwambia pana, hata mama yangu pia alireact kama wewe, lakini ni show nzuri sana kutizamika. Ina jina baya lakini ujumbe wake ni mzuri, na imani ukianza kuiangalia wewe pia utaipenda. Akamwambia mimi katu siwezi kabisa kuiangalia. Akamwambia mimi na uhakika utaipenda. Mchizi simu yake ikaanza kuita. Akamwambia samani, mara moja napokea simu. Kama unahitaji kuangalia unaweza ukaanza kutoka mwanzo kwa ajili ya kuielewa zaidi. Kisha akamwacha akiwa anaangalia TV pale. Na unakumbuka alisema hawezi katu kuiangalia. Mida jioni ukiwa anakula chakula, mzee alikuwa anamwangalia sana Priska na akagundua Priska amekuwa akichagua chakula, anatenga baadhi ya viungo pembeni. Akamuuliza Priska, mbona uli chakula chako? Akamwambia nakula, ni kwamba tu sipendi pilipili. Bi mkubwa akadakia kule, oho, hatimaye tumempata mtu mwingine ambaye hapendi pilipili kama ilivyokuwa kwako tu. Huyu mzee pia huaga hapendi pilipili, na upande wa Priska vile vile pia hapendi pilipili. Lichukua hilo tukio la kwanza na uliweke kichwani. Siku ya leo bi mkubwa alikuwa anakwenda sokoni. Priska akamletea listi ambayo kaandika vitabu anavyovitaka. Bi mkubwa akamuuliza, una uhakika utaweza kusoma vyote hivi?
Akaambia ndio, nina uhakika nitaweza. Mama akamwambia usijali, nitakuletea kwa ajili yako. Basi Priska akaanza kumshukuru bi mkubwa kwa magoti pale na nini kama atakubali kumletea vile vitabu. Lakini mama alimwahidi kumfanyia chochote kile kwa ajili ya maisha yake. Na kingine akamnyenyua kwa akisema kwamba anastahili kila anachomfanyia. Kwa hiyo sio anashukuru sana kama hivyo na magoti. Kweli bana, jioni yake ilipofika bi mkubwa alimletea vitabu vyote ambavyo alikuwa kaandika kwenye listi yake pale, na alimshukuru sana bi mkubwa. Alimshukuru kwa magoti bi mkubwa, anamwambia nyanyuka, anamwambia hapana mama, ni lazima nitoe shukrani zangu kwako, umekuwa mwema sana kwangu. Wakati anaendelea kutoa shukrani zake kwa bi mkubwa pale, akapita Nina akamwangalia, kisha akajipitisha zake tu pale, hakutaka kabisa kuwaingilia. Lakini kwa jinsi anavyomtizama Priska ni dhahiri hampendi hata kidogo. Tofauti na upande wa pili kwa Noah, yeye na Priska mudi zao zimeendana, wala hawajachukiana kabisa. Priska akachukua vitabu vyake akaingia navyo chumbani kwake na akaanza kujisomea. Bi mkubwa akamnunulia kila kitu ambacho angehitaji, vitabu, diary mpaka simu kamnunulia, kwa ajili pia naye apate mawasiliano kama ilivyo wenzake hapo nyumbani tu. Mama akamfuata chumbani kule, akawa anamwangalia wakati anajisomea vitabu vyake. Kabla ya mama kuondoka, Priska akawa na swali juu yake, akamwambia nilitaka kuuliza kitu kwako, kwa nini unakuwa mwema sana kwangu? Bi mkubwa akamwambia kwanza kabisa mimi sio anti kwako, unatakiwa uniite mama. Anasema yeye na mama yake Priska walikuwa ni marafiki wa muda mrefu sana, walifanya mambo mengi kwa pamoja, na baada ya kumaliza mitihani yao, mmoja alihamia mjini na mwingine akabaki kijijini. Kwa kipindi hicho, kipindi wanasoma, hakukuwa na mawasiliano ya simu, kwa hiyo wakawa wamepotezana kutoka hapo. Mimi na mama yako kabla hajafariki tulikuwa ni mabest friend sana, ndiyo maana nakuwa mwema sana kwako na kuchukulia kama wewe ni binti yangu. Priska akamuuliza tena, je, umeshawahi kusikia ukujua ni yupi baba yangu? Akamjibu hapana, simjui kabisa baba yako, lakini baada ya mama yako kuondoka alikuwa anarudi mara kwa mara kwa ajili ya kumtembelea bibi yako, na kila alipokuwa akija kumtembelea alinitembelea na mimi pia. Siku moja alikuja na kuniambia kwamba anakwenda kuolewa. Alikuwa na furaha sana upande wake, nami nilifurahi juu yake. Na kingine pia tulianza mpaka kuchagua nguo za harusi, kisha akarudi kijijini. Baada ya hapo, kitu kingine nilichosikia kuhusu yeye ni kwamba alifariki baada ya kukuzaa wewe, alifariki hapo hapo. Kwa kuwa yeye yupo upande wako, mimi nitakuwa upande wako, wewe ni mtoto wangu. Wakati mama na Priska wanaongea chumbani, Nina alikuwa mlangoni anasikilizia kila kitu, na ni dhahiri alikuwa apendezwi kabisa na maongezi ya mama yake na huyu binti. Kaja ghafla kashaanza kupata upendo wa mama yake na kashaanza kupata upendo wa baba yake. Kwa hiyo kidogo hivi kaanza kumvamia Nina na akaanza kumchukia sana Priska. Huko mama akamwambia Priska asimuite tena anti, bali kutoka leo amuite mama. Yeye ni sawa na mama yake tu. Naye akasema sawa mama, asante. Wakatakiana usiku mwema pale, bi mkubwa akaondoka. Siku inayofuatia wazee waliweka watoto wao wote chini na kingine wakawaaga wao wanasafiri kidogo, watakaa ndani ya wiki mbili. Ndani ya wiki hizo mbili watabaki peke yao, lakini macho yao muda wote yatakuwa upande wao. Mama akamwambia Nina, ninakuachia majukumu yote ya nyumba, wewe utaiangalia nyumba na utawaangalia ndugu zako. Mzee naye akamwambia kijana wake, wewe kama mtoto wangu wa kiume utakuwa baba mwenye nyumba mpaka nitakaporudi. Kwa hiyo jambo lolote la kijinga lisifanyike humu ndani. Kweli bana, wazazi wakaondoka. Baada ya wazazi kuondoka, Nina akaanzisha mateso rasmi kwa Priska. Akawa anamwamsha asubuhi akaoshe vyombo na nini tena, akiwa anamwamsha na maneno makali. Mbali ya kuwa anamwamsha asubuhi, pia akawa anamwagiza deki, anamsimamia akiwa anaideki nyumba. Yeye kajikalisha na kula zake matunda tu hapo. Nao alijaribu kuingilia kutetea sana tu, lakini bado ndugu yake Nina alikuwa mkali. Leo Nina akawa amemfuata Priska chumbani kwake, akamwambia usijifanyishe kabisa kama hujui majukumu yako ndani. Nimekwambia kazi zote unatakiwa kuzifanya. Akamwambia mbona siku zote huaga nazifanya hizo kazi? Tangu jana nimekuwa nikizifanya hizo kazi. Hem, niambie ni kazi gani ambayo bado? Akamwambia chumbani kwangu ni pachafu na ninahitaji uende ukapafanyie usafi sasa hivi. Akamuuliza nikapafanyie usafi chumbani kwako? Azau, unauliza kivipi? Ni jukumu lako wewe kwenda kupafanyia usafi chumbani kwangu. Mama yangu na baba yangu kukaribisha kwenye hii nyumba haimaanishi kwamba na wewe ni mmoja wa hii familia. Kwa hiyo unataka ujikalishe hapa, mimi ndo nikadeki chumba changu? Priska akaondoka zake pale kimya kimya akisema atakwenda kudeki hicho chumba, lakini hakwenda kabisa kukideki. Akaja akakaa na Noah huku. Si anajua Noah mara kadhaa huaga anamtetea. Wakiwa wamekaa pale, Nina akawakuta na akamuuliza nilikwambia nini mara ya mwisho? Nimekwenda kule bado hujapafanyia usafi. Mchizi akauliza kinaendelea nini hapa? Priska akamwambia aliniambia nikafanya usafi chumbani kwake. Yani ukafanya usafi chumbani kwake? Haiwezekani uwezi kwenda kufanya usafi chumbani kwake. Nina akamwambia huyu ni majukumu yake kwenda kufanya usafi chumbani kwangu na ni lazima aende sasa hivi. Mchizi akamwambia huyu sio mtumwa wako na kingine huyu sio dada wa kazi hapa nyumbani. Uanze kumpa majukumu yote ya nyumba, sio kufanya usafi chumbani kwako. Kaamka asubuhi kaanza kuosha vyombo, kafagia nyumba nzima, kingine kapika chakula kwa ajili yetu sote. Wewe upo umejikalisha unakula matunda tu na sasa hivi bado unataka kufanyia usafi chumbani kwako. Nina Akamwambia Priska simama. Mchizi naye akamwambia Priska kaa. Nina akamwambia simama sasa hivi kama unataka amani kwenye hii nyumba. Noah naye akamwambia huwezi kwenda kufanya usafi chumbani kwake, kwa hiyo kaa hapo chini. Priska akakaa, wakamsimamisha kumkalisha mara kadhaa pale. Akamwambia mnajua nini, nitaenda kufanya usafi tu huko, wala msiwaze. Yeye akaondoka pale kwa ajili ya kwenda kufanya usafi chumbani kwa Nina. Noah akamwambia ndugu yake, sijui umekuwa vipi sasa hivi, lakini uso wa ubinadamu kabisa, unamfanya mwenzako kama mtumwa ikiwa yule ni mgeni wetu. Nina alichokuwa anasema hapa, yule sio ndugu yao, sio mmoja wa familia yao, kwa hiyo hawezi kupata kile ambacho wanakipata wao, ni lazima afanye kazi zote za nyumbani. Siku inayofuatia wazee wakarudi nyumbani na wamerudi mapema, tofauti na walivyosema wataenda kukaa ndani ya wiki mbili. Wamekaa siku chache sana, hata wiki haijakwisha, wakawa wamerudi nyumbani. Nina akawapokea wazazi wake pale na nini, wakaingia mpaka ndani huko. Mzee akamtoa mkewe viatu na akaanza kummasaji miguu yake. Mama akamwagiza Nina aende akamwachie Priska. Priska akaja pale akamkumbatia bi mkubwa na nini, anampenda sana huyu mama. Huyu mama ndo kamtoa kijijini kamleta mjini na kaanza kumweka kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo ndio maana anamkubali sana huyu bi mkubwa. Akawa anamwambia karibu sana anti. Akamwambia mara ngapi nimekwambia usio unaniita anti, nimekwambia wewe unaniita mama. Nina akashangaa wewe anakuita mama kivipi haswa? Mzee akamuuliza wewe Nina, sijakuelewa unachomaanisha. Kwa hiyo Priska hawezi kumuita mama yako mama pia? Nina akaona fresh tu, lakini akawa amekubaliana na hili swala kabisa. Hakupenda mtu mwingine amuite mama yake mama, ndio maana alikuwa amemind kama hivyo. Kama unakumbuka mara ya kwanza huyu mzee hakuwa anataka mgeni yoyote aje nyumbani kwake, lakini baada ya Priska kuja amejikuta mudi zao zimeendana na kingine kaanza kumkubali sana Priska. Zile moment za kuosha gari asubuhi na Nina zikawa zimepungua. Siku hizi akawa anaosha na Priska kabisa. Na leo Priska alipokuja kumuulizia babake kwa mama yake, mama akamjibu yupo nje na Priska wanaosha gari. Nina akatoka nje kwa hasira kishenzi na akamuuliza baba, unauzaje kuja kuosha gari na huyu? Akamwambia lakini unajua uwaga sipendi kuwasumbua kwenye usingizi wenu, na kingine no asingekubali kuja kunisaidia. Nina akaendelea kulalamika, hii ni moment ambayo wote uwaga wanaifanya kwa pamoja, kwa nini aje kuifanya na huyu mtu ambaye si mtoto wake? Kisha Nina akaondoka pale amekasirika kishenzi. Leo mama na Priska kama kawaida wakawa wametoka zao sokoni. Priska akatangulia na vitu jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni. Akiwa jikoni pale anaandaa mboga mboga na nini, akatokea Nina na akaanza kujisemea kwa nyuma kule. Akawa anasema I say, da, kumbe ni yule yatima mdogo, yatima fulani aliyejipenyeza tu kwenye maisha yetu. Mama yako malaya aliamua kukutupa na akajiangamiza peke yake. Hilo linakuwaje tatizo la mamangu mpaka kuanza kukulea wewe? Baada ya kuongea vile akawa anaondoka. Priska akamwambia wewe njoo hapa, rudi hapa, umesema nini? Naye akamuuliza una mamlaka gani ya kunigusa? Akamwambia umesema nini kuhusu mama yangu? Mama yako? Mimi sijamtaja mama wa mtu yoyote yule. Ulisema kitu kuhusu mama yangu. Umesema nini kuhusu mama yangu? Akajibu hakuna. Priska akambamiza bao la nguvu pale, akamuuliza una wazimu wewe? Umenipiga kibao mimi, nimekupiga na nitakupiga tena. Nina naye akarudisha bao kwa uzito ule ule kwa Priska. Akamwambia sijalitaja jina la mama yako. Nina akamkamata wakaanza kuvutana pale. Leo ni lazima wapigane. Inawezekana vipi aanze kumtukana mama yake mzazi hivi hivi tu? Naye amwangalie machoni. Nao akaja na akaanza kuamua ugomvi wao pale. Akauliza mnagombana kuhusu nini? Nina amekuwa mkali kishenzi yani. Upande wa Priska naye kawaka sio kidogo naambiwa. Bi mkubwa naye akazishuka ngazi pale. Akamwambia nimewacha dakika 15 zilizopita. Sasa hivi tayari mmeshaanza ugomvi. Haya kimetokea nini hapa? Nina akaanza kusema niliingia jikoni kukinga maji, huyo akaanza kunipiga vibao. Naye akajibu huyo anadanganya mama. Alikuja hapa nikiwa naendelea na mambo yangu, nikiwa napanga vitu kwa ajili ya kuanza kupika cha jioni. Ghafla akaanza kuniita yatima, baada ya hapo akaanza kumuita mama yangu malaya. Nini? Nina, mama mimi nilikuwa nyamaza, muombe mwenzako msamaha sasa hivi. Nina akaomba samani ya kibishi, mwisho akaondoka pale. Mama akataka kumbembeleza Priska, lakini Priska akazipanda ngazi akiwa na huzuni kishenzi unaambiwa. Inawezekanaje atukaniwe mama yake ambaye tayari kashatangulia? Kwa kuwa mama uwaga anampenda sana Priska, akaamua kumfuata mpaka chumbani kwake. Akawa anamwambia Nina uwaga yupo hivi, ni lazima kuna jambo limebadilika kidogo kuhusu yeye, lakini naomba msamehe kwa ajili yangu. Priska akamwelewa, akamwambia hana ubaya na mtu yoyote. Sasa wakati anambembeleza pale, mama kuna alama aliiona nyuma ya mgongo wa Priska, na hii alama baada ya kuiona alishtuka sana unaambiwa. Mpaka Priska akamuuliza mama, kuna tatizo? Bi mkubwa akajibu hapana, hakuna tatizo. Lakini uso wa bi mkubwa ulibadilika pale pale, akawa na mashaka mengi sana usoni mwake. Baada ya hapo akaondoka. Hili ni tukio la pili, hakikisha pia unaliweka kichwani. Asubuhi ya siku inayofuatia bi mkubwa akapaki nguo zake fresh kwenye mabegi kwa ajili ya kuondoka kwenda kijijini. Mume wake akaja akamuuliza unaenda wapi? Mbona unapaki mabegi? Akajibu ni kuhusu mama yake. Mama akampigia ni mgonjwa, anakwenda kumuona mara moja, baada ya hapo atarudi. Lakini mke wangu hujaniambia hata kama mama yako anaumwa. Tuondoke wote basi kwenda kijijini. Mama akajibu hapana, atalimudu peke yake. Hatokaa sana kijijini, atarudi hivi karibuni. Ndani ya siku moja au mbili atakuwa kasharudi. Mzee akamruhusu mke wake kwa ajili ya kuondoka. Kweli bi mkubwa akaondoka, na baada ya siku kadhaa akawa karudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani, huyu Mama akawa si yule mama wa mwanzoni kabisa, roho yake ikawa imebadilika jumla jumla. Sasa hivi huwezi amini anamchukia sana Priska. Huwezi amini hata mzee alipokuwa anapanga mipango ya kumpeleka Priska shuleni, mama alikuwa anagoma, anasema haiwezekani tena, tayari tumeshamsaidia vya kutosha, huwezi kuwa unaendelea kumlea mtoto ambaye si wa kwako. Mpaka Priska mwenyewe akashangaa pale, huyu mama kimempata nini? Lakini kuacha hilo, bi mkubwa pia alienda akamhamisha kwenye kile chumba ambacho alikuwa anakaa juu, akampeleka kwenye chumba cha chini, chumba ambacho dada wa kazi ndio huwa anakaa. Asubuhi ya siku inayofuatia nao alikuwa anamtafuta Priska kila kona, ndipo akaja akagundua kamia chumba cha chini siku hizi. Akawa amemuuliza vyumba vyote vya juu umeviacha, umehamia chumba cha chini kwa nini? Akasema hii ni mapenzi yake, kaamua kuchagua chumba cha chini, anajihisi kuwa comfortable zaidi. Mchizi akamwambia unajaribu kunidanganya, je, kuna jambo linaendelea nyuma ya pazia silijui? Priska akasema hapana, hakuna kibaya kinachoendelea, ni maamuzi yake na yaheshimu maamuzi yake. Siku hizi mama akawa akirudi nyumbani anarudi ana hasira kishenzi, yani kama leo amekuja anamlalamikia sana dereva aliyemleta nyumbani. Priska akawa anamwambia mama pole, akamuuliza unamuita nani mamako eti? Lete mfuko niloacha nje hapo. Kweli Priska akaenda akamletea mfuko wake. Baada ya kumletea ule mfuko, bi mkubwa akatoa nguo za dada wa kazi, akamwambia zitakuwa uniform zako kuanzia leo, wewe utakuwa dada wa kazi humu ndani, si chochote wala si mmoja wa familia hii, na kingine katu usije ukaniita mama. Cheki sura ya Nina ilivyokuwa na tabasamu. Hichi ndicho ambacho alikuwa anakitaka siku zote. Hakutaka kuona mtu mwingine anakuja kuchukua mapenzi yake kwa baba yake wala kwa mama yake pia, tena mpita njia kama Priska tu. Priska baada ya kuletewa zile nguo na bi mkubwa, nguo za kazi kwa ajili ya kazi zake za nyumbani, Priska akawa ameishi na lile na akawa anafanya kama bi mkubwa alivyokuwa kaagiza. Leo alikuwa yupo na mzee na walikuwa wanafanya kazi za kampuni. Mzee kuna vitu kidogo alihitaji Priska amsaidie. Mke wake pamoja na binti yake wakamkuta pale na wakamuuliza ni kweli ipo tayari kusaidiwa na huyu msichana wa kijijini, msichana ambaye hana elimu, hajasoma, anakubali vipi kusaidiwa na mtoto kama huyu? Mzee akasema sio kwamba akakosa elimu kihivyo, kwa hiyo ndio maana akaona anamfaa sana kwenye kazi yake. Mama akaanza kufoka na kingine akamuuliza Priska unafanya nini hapa? Akamtimua mara moja aondoke pale, na kingine akawa mkali mpaka kwa mzee pale. Mzee mwenyewe akashangaa mke wake nini kimempata siku hizi. Mama na binti yake wakawapisha wakaondoka. Wakati mzee anapita alimuona Priska akiwa jikoni analia peke yake, baada ya mama kuanza kumbadilikia siku za hivi karibuni. Mama kwa sasa hivi alikuwa na huruma kabisa juu ya Priska, na kingine akawa anamkata mume wake sana jicho baya. Mimi sijui alivyokwenda kijijini kwa mamake mzazi alikwenda kukutana na nini baada ya kuiona alama kwenye mgongo wa Priska, na baadaye kuaga na kwenda kwa mama yake. Baada ya hapo kurudi nyumbani amekuwa mama katili sana kwa Priska, na kingine akawa amemkatalia asimuite tena mama, badala yake muite anti kama ilivyokuwa kawaida. Mbali ya hivyo, mama akaanza kumshawishi mume wake kumleta Priska kwenye hii nyumba ilikuwa ni makosa yake na ni makosa ambayo anahitaji kuyarekebisha. Anataka amrudishe Priska kijijini, lakini mzee kashakaa na Priska hapa kwa siku kadhaa kidogo amebondi, kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwake kukubali Priska kuondoka. Akamwambia huyu mtoto ulimleta wewe peke yako, siwezi kukubali kumuona anaondoka tena hapa. Huyu mtoto kwa sasa hivi hana baba hana mama, ni yatima yani, ni lazima akae chini ya uangalifu wetu. Akambembeleza mke wake akamsogeza pembeni pale na nini ili kumtoa kwenye hayo mawazo ya kumuondoa Priska nyumbani. Siku inayofuata baada ya mama kuingia chumbani kwake, alikuta zile dokumenti zake mzee kazikagua na kashagundua ukweli wote na kashajua hasira ya mama ni ipi, mpaka bibi mkubwa amekuwa na hasira kama hivyo. Mama akamwambia naweza kuelezea, haipo kama unavyofikiria, naweza nikakuelezea kila kitu. Muda huo mzee amewaka hasira kishenzi, unaambiwa. Baada ya pale ikambidi mama iweke familia nzima chini sasa kwa ajili ya kuwasimulia mkasa mzima. Lakini kabla ya kuanza kusimulia, mzee akamuuliza kwanza Priska mamako alikuwa anaitwa nani? Akasema alikuwa anaitwa Evenly. Akamuuliza alikuwa anaitwa Evenly nani? Majina yake yote matatu. Akasema alikuwa anaitwa Evenly China Collins. Hilo ndilo jina la mama yake mzazi. Mzee baada ya kusikia vile akaanza kulia kishenzi, huzuni ikawa imemjaa usoni mwake. Watoto wake wakawa wanamuuliza mzee kuna nini? Akamwambia Priska ni binti yake wa kibiolojia. Wakashangaa nini? Kwa hiyo kumbe umekuwa ukimtesa ndugu yako kwa kipindi chote hicho. Mzee akaelekeza swali lingine kwa mke wake, kwa nini ulibadilika ghafla? Kwa nini ulikuwa mkali juu yake hivi karibuni? Mama akashuka magoti huko anaomba samahani. Akasema hakujua ni nini afanye baada ya kugundua Priska ni binti yake. Na kingine akaanza kusimulia ni kwa namna gani alijua haya yote. Anasema baada ya kuiona alama ilikuwa mgongoni mwa Priska alipata wasiwasi kidogo, maana alama hiyo hiyo alikuwa nayo mume wake, ndio maana kidogo wasiwasi ulimjaa. Akaamua kurudi nyumbani kwenda kufuatilia zaidi, kwenda kumuuliza mama yake mzazi ni yupi baba yake na Priska, maana mama yake mzazi na bi mkubwa alikuwa anamlea Priska. Kwa hiyo akahisi labda mama yake atakuwa anajua ni yupi baba wa Priska. Kufika kule bi mkubwa alimwambia hamjui baba yake, lakini kama ameanza kupata mashaka achukue mswaki wa Priska na achukue mume wake pia, kisha akapime DNA. Baada ya hapo DNA siku zote huaga zidanganyi. Mama anasema alifanya kama alivyoshauriwa kweli, na baada ya vipimo vyote aligundua Priska ni mtoto wake halisi. Ndio maana akaanza kuwa mkali kwake. Kwa wakati huo alikuwa mkali ya kujua ni nini afanye, ndio maana akajikuta anachukua maamuzi ambayo si mazuri. Mzee aliwaka sana kwa mke wake pale, na kingine akamuuliza, kumbe ndio maana ulitaka Priska arudi nyumbani baada ya kujua eti ni binti yangu ukataka umrudishe kijijini, kwa nini hukuniambia yote hayo? Mama anasema hakujua anaanza vipi kumwambia, na kingine hakujua ni vipi atakwenda kulichukulia hili.
Kwa hiyo kama Priska kuwa ni binti yangu, mlikuwa mpo tayari kumfanyia mabaya yote yale na kumfanyisha kazi zote za nyumbani kwa kuwa tu sio damu yenu. Mama akawa anaendelea kuomba sana kwa mzee pale. Mzee kwanza akamkumbatia binti yake, huyu ni mtoto wa mwanamke wake wa kwanza, na kingine katu hawezi kuikana damu yake. Baada ya pale mzee akaondoka, hakutoa neno moja kama kamsamehe mke wake au vipi, lakini aliamua kuondoka akiwa disappointed kinoma. Mke wake na binti yake hakujua ni nini kimewapata mpaka wamebadilika ghafla kama hivyo, na kuwa ni watu wenye roho mbaya na nini, ikiwa siku zote anajuaga wana roho nzuri, ni watu wema. Sasa hivi hajajua kabisa kimebadilisha nini mpaka wamekuwa kama hivyo. Mama alilia na akajilaumu kishenzi unaambiwa. Lakini pia Nina alianza kuumia kwa kuona kumbe alikuwa anamtesa ndugu yake siku zote hizo. Siku kama mbili hivi zikapita, Priska alienda jifungia chumbani kwake hakutaka kuongea na mtu yoyote yule. Noah akaja akawa anajaribu kumwambia afungue sana mlango pale, na kingine akawa anamuuliza utakula nini sasa siku zote hizo, utakuja ufie ndani uko na njaa. Akiwa anaendelea kugonga gonga pale akashuka Nina. Noah akamwambia sijajua kabisa ni nini kilikupata wewe ndugu yangu, mpaka muda mwingine huwa najiuliza kama kweli wewe ndugu yangu. Umekuwa katili wewe na mama mmekuwa na roho mbaya, sijui kabisa kiliwapata nini mpaka mkawa makatili kama vile. Nina akamwambia sikuwa najua kama ni ndugu yangu, na pia sipendi haya yote yanavyotokea. Mama yupo ndani mpaka leo amejifungia analia tu peke yake. Akamuuliza kwa hiyo kama ingekuwa ni mtu baki usingegundua kama ni ndugu yako, ungeendelea kumchukia vile vile. Noah aliongea hayo maneno kwa uchungu kama baba yake. Baada ya pale pia akamwacha ndugu yake. Nina naye akaenda akajiegemeza mlangoni pale. Kiukweli alijutia sana kuhusu yote alikuwa anamfanyia ndugu yake. Alikuwa anafanya yote hayo bila ya kujua huyu ni ndugu yake wa damu kabisa, wameshia baba mmoja. Haya bana, baada ya zile varangati kupita, leo familia ikakaa tena chini kwa pamoja, na mzee akamwambia Priska yupo tayari kumsimamia kwa kila kitu na akampokea kwenye nyumba yake, lakini anahitaji pia kusikia kutoka kwake kama atamkubali kuwa kama baba yake. Priska akaanza kuongea taratibu, anasema hata kabla ya kujua mimi ni mwanao tayari ulishanipokea kwenye nyumba yako na ukanipokea kama mwanao, ukaanza kunilea kwa kila kitu. Kwa hiyo siwezi kabisa kuondoka mbali na wewe, umenionyesha wewe ni baba yangu wa kweli. Na kingine akamwangalia Noah akamwambia nilihitaji sana kuwa na kaka, aina ya kaka kama wewe nilihitaji kuwa nayo, na sasa hivi ninaye wewe kama kaka yangu. Baada ya hapo akamwambia na wewe Nina, sijui ni nini kilitokea mpaka ukaanza kunichukia. Nilikuuliza mara kadhaa kama nimewahi kukukosea, ukaniambia sijawahi kukukosea. Nilitamani sana angalau kama ungekuwa mwema kwangu, kwa sababu siku zote sijawahi kukuchukia. Baada ya pale pia akamwangalia bi mkubwa, mzee akamruhusu amfuate mama yake. Kwa hiyo akasimama akamfuata bi mkubwa pale. Huyu mama alipani kitu kidogo, lakini sio kwamba ni mtu mbaya. Hata kumleta kwenye hii nyumba ndo alishughulikia kila kitu mpaka akaingia humo ndani na akamwonyesha upendo ambao si wa kawaida. Kwa hiyo Priska akamwambia najua hapo nyuma ilitokea mengi, lakini nimekusamehe. Kwa hiyo mama akamkumbatia tena binti yake, hatimaye familia imekuwa tena na amani. Mzee akashikana na kijana wake mkono pale, hatimaye amefanikiwa kurudisha amani ya familia. Akamkumbatia binti yake na mama pia akamkumbatia binti yake. Eh bana, na hapo ndo mwisho wa huu mzigo unaitwa Room for Her. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya